Kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku 3 hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika.
Habari gani? Mimi naitwa Majid Mjengwa. Leo nipo na ndugu yangu, rafiki yangu Joseph Kapalu katika mazingira tofauti na vile ambavyo tumezoea mazungumzo yetu, Joseph.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kilichotuleta leo hapa kuongea na Kapalu ni kile ambacho kinahusiana na jamii kwa ujumla. Kutana na Kapalu kwenye moja ya kazi zetu hapa KTO. Alafu kuna washiriki wa warsha inahusiana na elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, walimu hao. KTO imekuwa na programu hiyo miongoni mwa programu zake, Karibu Tanzania Organization, inahusu walimu wa chekechea. Tuna changamoto kubwa katika jamii juu ya malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo tumeona umuhimu huo kwa miaka kadhaa sasa, tumekuwa na programu hiyo ambayo sasa imeongezeka idadi, wengi wanahitaji, wengi wanahitimu, wanapata kazi na sasa tunaongeza vyuo vya maendeleo ya wananchi kutoka 10 mpaka 15. Tumeongezeka 5, lakini orodha ndefu yenye kuomba. Sasa huo ndo muktadha, yani kinachotuleta sasa kwenye hoja ya msingi, kile ambacho tunataka kujadili. Na Kapalu yeye anashuhudia hizi program mara kwa mara, na moja ya vitu ambavyo tumeongea inahusiana na hayo malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, Kapalu.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu kuna hiyo changamoto kubwa, tumemsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea hilo la mtoto Asimwe. Mtoto Asimwe kule Kagera, aliyetekwa akachomwa chomwa, akanyofolewa nyofolewa. Sasa nilimuuliza Kapalu kama mchambuzi sasa. Maana Kapalu wakati tunaongea katika moja ya mazungumzo yetu akasema tuna umuhimu wa kujadili kwa kina, nataka uhuru zaidi. Kapalu anasema kuliongelea. Tunapoongea asubuhi Kapalu tunaongea kwa kifupi.
Yani,
Kwanza mbona hujawasalimia kwanza? Mimi nimetoa tu mrejesho. Wasalimie wanaotutazama.
jamani, habarini, habarini ndugu zangu mlionizunguka na mnaoniangalia kwa jamii mzima. Nimefurahi na shukuru kwa kuweza kunipa hii nafasi ya kuweza kuyaongelea machache kama jinsi alivyoyadokeza.
Kabisa. Kapalu umeingia kwa kishindo kabisa. Mchambuzi, nimemwambia asubuhi. Sasa tunaposema tutafuta wachambuzi, wachambuzi ni pamoja na wale wenye uelewa wa jambo fulani, uzoefu. Kwa mfano, ukiwa na uzoefu unaweza kulielezea, ukalichambua, unakuwa na nafasi ya kuchambua, si ndio? Kwa sababu unauelewa jambo fulani, una uzoefu wa jambo fulani, lakini ukiwa na uwezo wa kulichambua likaleta mjadala, watu wakapata kujua, jambo jema.
Yaani kweli.
Kwa hiyo mimi namuona hapa Kapalu katika kitu ambacho ni cha kichambuzi zaidi. Alafu tukasema hili basi ndio liwe jukwaa la uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kidiplomasia na mengineyo. Sisi ndio tumelianzisha hivi Kapalu.
Nipo tayari, nipo tayari,
Na wewe ndio mchambuzi wa kwanza katika mada yetu hii inayohusiana na masuala ya kijamii. Sasa hili la Asimwe, yule mtoto amemgusa Mheshimiwa Rais, na wewe asubuhi ukaniambia na wewe pia imekugusa.
nimegusa.
Sasa kwa anayetutazama Kapalu anataka kusikia kutoka kwako, ulemavu wa ngozi, mtoto anatekwa, Asimwe, nchi inazungumza juu ya yeye, na wewe umepokeaje taarifa hiyo?
Kusema ukweli, mimi nimelipokea kwa namna tofauti, yaani nimelipokea katika hali ya majonzi na masikitiko, kwa sababu tunapomzungumzia mtu mwenye ulemavu, hata mimi nimeguswa, kwa sababu na mimi ni sehemu ya mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo sasa ni ulemavu wa ngozi.
Ulemavu wa ngozi unazungumzia?
Kama tukio hilo limetokea kwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, na mimi nimeguswa kwa sababu na mimi ni sehemu ya hiyo jamii ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo nimesikitika. Labda ninachotaka kuliongelea ili swala ni kweli, ili swala nilipo, na sio uvumi tu, ili lipo. Na kama lipo, ili linatokana labda na mambo tofauti tofauti katika jamii zetu au uelewa tofauti. Kuna wengine wanamchukulia mtu mwenye ulemavu wa ngozi Ni sio mtu kama watu wengine wanamchukulia labda mtu mwenye ulemavu wa ngozi, wengine wanamchukulia tu yani tofauti, yani anaweza akachukuliwa kwamba labda sio binadamu, au anaweza akamchukulia mtu mwenye ulemavu wa ngozi anaweza akaweza kumnufaisha mtu kupitia ngozi yake, kupitia rangi yake au viungo vyake. Yani kwa tafsiri za baadhi ya watu kwenye jamii ndio jinsi ilivyo, lakini yote inatokana na imani tu, imani zile nyingi sana, imani za kishirikina ndizo zinapelekea watu
Potofu. Wanasema imani potofu, sababu imani sio jambo baya, lakini imani nyingine ni potofu.
au ni kweli tunapaswa tuwe na imani, lakini kuna imani potofu.
Na hizo lakini potofu.
Kwa hiyo baadhi ya watu kwenye jamii, sio wote, baadhi wana imani potofu kwamba kiungo cha binadamu, kiungo cha mlemavu wa ngozi kinaweza kumtajirisha au rangi yake inaweza ikamtajirisha. Kwa hiyo sasa kuna watu wanashindwa kufanya kazi kwa juhudi zao wenyewe, wanaamini kwamba wanapita shortcut, kwamba nikipata kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi au nikimjeruhi au nikimuua mtu mwenye ulemavu wa ngozi, basi ni rahisi mimi kufanikiwa kwenye maisha.
Wewe Kapalu, uliposikia habari hii huko nyuma pia umesikia na matukio kama haya, na hili la juzi la mtoto huyu limewagusa wengi kama yalivyowagusa wengine huko nyuma, na umesema nimekusikitisha, limekugusa.
Ndio,
Jana tumemsikia Mheshimiwa Rais akiguswa, akazungumza hili.
ndio.
Unadhani kwanza tukianza na wewe mwenyewe, kuna mahala unajisikia shaka au inakupa ujasiri zaidi wa kupambana? Nini hisia zako unapopata habari kama hii?
Habari kama hii, ujasiri wa kupambana naweza nikawa nao. Ujasiri wa kupambana mara nyingi mtu anakuwa nao, sio kwangu mimi tu, kwa mtu yoyote. Ujasiri wa kupambana mtu anakuwa nao hususani kwanza sehemu yenye amani, ushalifahamu. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia utakuwa na ujasiri wa kupambana kuhusiana na tukio kama hili linavyoonekana, mimi naweza nikamjibu hapana, kwa sababu naona tayari amani ishatoweka. Mimi sitokuwa na ujasiri wa kupambana, hususan naweza nikawa na mashaka au nikakosa uhuru, kwa sababu kama nilivyotangulia kuongea awali kwamba ili tukio limempata mtu mwenye ulemavu kama mimi. Kwa hiyo hata mimi leo bado nipo kwenye mashaka. Kwa hiyo kama leo kafanyiwa yule, kesho naweza nikafanyiwa mimi au muda wowote nikafanyiwa mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema nitakuwa na uhuru au nitakuwa fighter, hapana. Nitakuwa na hofu kwa muda wowote ule kwamba naweza tukio lolote kama lilompata yule linaweza na mimi likanipata.
Kapalu, unapomsikia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu, ndiye mfariji nambari moja, kauli yake unapomsikia akilipa uzito jambo hilo, wewe unatafakari nini unaposikia kauli kama hizi kutoka kwa mkuu wa nchi?
Mimi naweza nikasema kwa sababu ya matukio sio leo, sio jana, sio juzi. Haya matukio yanatokea mara kwa mara, na kila rais anapoingia kwenye nafasi yake, matukio kama haya yanapotokea, lazima naye atakuwa na kauli zake za kuongea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba rais akiongea basi na matukio haya yatakuwa ndo yamepotea. Hapana, kwa sababu hata huko nyuma yalikuwepo na marais na wao waliongea kama rais wa leo huyu alivyoongea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba naipokea kauli yake ni sawa, lakini sina uhakika kwamba kauli yake ndo itakuwa ndo tokomezo la haya majanga, kwa sababu marais waliopita pia waliongea kama yeye, lakini majanga bado yanaendelea.
Haya, sasa umeeleza hilo, lakini sasa utoke huko kwa Mheshimiwa Rais na kauli yake ambayo sasa imeongeza nguvu, tunaweza tukasema juu ya huu mjadala kwamba sasa kila mtu anamsikiliza rais anaongea nini, kila sentensi yake.
Ndio, ndio.
Kwa sasa inazungumzwa hivi. Iangazie jamii inayokuzunguka. Kitu gani ambacho unadhani hakifanyiki na kitu gani ambacho kinakutia moyo kinafanyika?
Kitu ambacho kinachonitia moyo na kitu ambacho nini kifanyike, Kitu ambacho kinachonitia moyo kusema ukweli, matukio haya yanafanyika sana mikoani mikoani, ila kwa Dar es Salaam napata matumaini na najipa moyo. Sijajua kwamba defense ya Dar es Salaam ikoje, ushalifahamu kidogo nakuwa na matumaini kwa sababu matukio haya mara nyingi Dar es Salaam hayatokei, yanatokeaga sana mikoani mikoani. Kwa hiyo sasa sijajua kwamba serikali ingetakiwa kwanza ifanye kama inavyofanya Dar es Salaam. Sijajua wanatumia mbinu gani au tekniki gani. Zile tekniki za Dar es Salaam wangezihamisha kuzipeleka kwenye hiyo mikoa mengine ambapo kwenye majanga kama haya tunayoyasikia leo. Na lingine pia naweza nikasema kwamba pia na elimu ingetakiwa itolewe, elimu itolewe kwenye jamii, hususan kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Inawezekana jamii haina elimu juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo serikali, taasisi mbalimbali, taasisi kama ya KTO hapa, nyinyi pia jukumu lenu kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu wa ngozi. Mnatakiwa mueleze mtu mwenye ulemavu wa ngozi ni mtu wa aina gani, anatakiwa apate haki kama watu waliokuwa wazima. Ushalifahamu. Na mtu mwenye ulemavu wa ngozi yeye ni utofauti wake ni rangi tu, lakini mambo mengine ana uwezo ya kuyafanya kama watu waliokuwa wazima. Wapo katika jamii zetu, katika sekta tofauti tofauti, serikalini wapo watu wenye ulemavu wa ngozi na wanafanya vizuri tu, wapo kwenye michezo. Na mlemavu wa ngozi hayupo Tanzania tu. Mimi naamini mlemavu wa ngozi yupo kila nchi. Ushalifahamu. Tukiangalia hata kwenye michezo, kuna nilikuwa nafuatiliaga mipira kipindi kile kama Manchester, kulikuwa mchezaji mmoja anaitwa Paul Scholes. Yule pia naye ni mlemavu wa ngozi, lakini alikuwa anacheza mpira kama mtu mzima kabisa, au mtu ambaye hasokuwa na kasoro nyingi. Kwa hiyo elimu kama hiyo jamii nayo inatakiwa itoe kwenye jamii kuelimisha.
Sasa Kaparu, kwanza Kaparu umegusia mambo yetu ya mpira bana. Sisi watu wa mpira ukikosea jina la mchezaji lazima tushtuke. Anaitwa Paul Gascoigne. Paul Gascoigne.
Sijui ndio unamjua wewe?
Namjua. Ni kweli yani alikuwa ana ulemavu, lakini hata watu hawafikirii kabisa kwa sababu anacheza mpira, lakini ni mtu kama
Wa ngozi. Hawajui. Wanasema mtu anaweza akasema yule sio mlemavu wa ngozi kwa sababu kwa fikra tu potofu wanajua kwamba mlemavu wa ngozi hawezi kufanya jambo lolote ambalo linaweza likafurahisha jamii. Kwa hiyo sasa taasisi mbalimbali, serikali, ni nafasi zenu sasa kuelimisha jamii, kutoa elimu juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Hiyo pia inaweza ikasaidia.
Kaparu, umekifanya, umechambua, nimesema wachambuzi, umeichambua kwa kina. Mimi nadhani nafasi yako umeitumia vizuri.
Sawa sawa,
Tulipokutana ukasema unahitaji nafasi zaidi, uhuru zaidi wa kuongea.
ni kweli.
Unadhani sasa umeweza kuongea vya kutosha kidogo kwa wakati huu na kuitoa hiyo elimu, au unataka kuongeza kidogo cha mwisho?
Labda cha mwisho nilikuwa napenda nikazie tu kwa upande wa serikali. Serikali sipendi niifundishe. Inawezekana mimi sijui, serikali ikawa inajua zaidi yangu. Ishaifahamu, serikali inaweza ikajua zaidi yangu mimi ninavyojua, lakini napenda serikali isimame kwenye nafasi yake, kwa sababu tunaamini kwamba mtu na mali zake zinapata ulinzi kupitia vyombo vya dola. Mali zako na mtu wewe, mali zangu mimi na mimi mwenyewe napata ulinzi kupitia vyombo vya dola. Kwa hiyo vyombo vya dola ni kazi zao kumlinda mtu na mali zake, hususani mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo serikali, mimi nilikuwa napenda wanapomkamata mtu ambaye anamzuru mtu mwenye ulemavu wa ngozi, anatakiwa apewe adhabu, na ile adhabu isiwe ya kificho, iwe adhabu ya hadharani, ili hata watu wengine wanapoiona ile adhabu wawe wanaogopa kufanya hayo matukio. Lakini wakiwa wanatoa adhabu kwa kificho, hata wale watu ambao wapo katika mlolongo huo, inamaanisha hawatoweza kuogopa, kwa sababu wakiamini kwamba unaweza ukakamatwa ukaachiwa.
Au unaweza ukakamatwa ukaongea tu porojo za hapa na hapa ukaachiwa. Lakini hizi adhabu serikali ingetakiwa itoe hadharani kabisa zionekane.
Umezungumzia mwisho kabisa, nimekupa nafasi ukawa kanyongeza, ukaiona nafasi ya dola, si ndio? Serikali na kwamba nafasi yako ya mwisho.
Ndiyo, ndo nafasi yangu ya mwisho.
Na kweli serikali wanasema the government, the state can see what is invisible and can do what that is seen is impossible.
Ndiyo, ni kweli,
Kwamba Kiingereza hicho, serikali inaona kile ambacho hakionekani na inaweza kufanya kile ambacho wengine wanadhani hakiwezekani.
ni kweli, ndiyo,
Kwa hiyo ina nguvu ya kufanya yale ambayo inaweza kurudisha matumaini, si ndio?
ni kweli, serikali inaweza.
Serikali ina nafasi yake, lakini ukaizungumzia jamii ina nafasi yake, ingawa jamii pia umeipa nafasi yake, lakini pia ukazungumzia swala la mitazamo potofu katika jamii.
Ndiyo,
Na sisi tumezungumzia elimu ya malezi, makuzi. Kwa hiyo hata utotoni, wakati watoto wanakuzwa, waanze kuambiwa, kuelimishwa juu ya hao wote ni sawa tu, isipokuwa rangi zinatofautiana, lakini wote ni binadamu, tuko sawa, na zile imani potofu tuzirekebishe kuanzia utotoni.
ni kweli.
Je, nimeweza kuhitimisha vizuri yale ambayo ulitaka yasemwe, yaeleweke, au unataka mimi nikupe nafasi zaidi?
Labda nichopenda kukiongezea kidogo ulivyojaribu kuchanganua kama malezi ya watoto utotoni, hiyo umechanganua vizuri, au na mimi napenda kuijazia kidogo. Kweli pia na elimu hii ya watu wenye ulemavu, pia hata watoto wadogo hawa wanatakiwa waanze kupewa hii elimu, kwa sababu zamani mimi nakumbukaga mtoto mdogo akimwona mtu mwenye ulemavu utamkuta anakimbia ndani, anajificha. Mwingine utamkuta labda anaweza akatema mate, mtoto mdogo ushalifahamu. Mwingine analia kamuona mtu mwenye ulemavu wa ngozi.
Ngozi.
Lakini kwa sasa hivi naona hilo swala limepotea potea. Mtoto mdogo anaweza akaja tu akaniona kama mimi, akafurahi na mimi na akacheka na mimi kama kawaida. Kwa hiyo basi nilikuwa nasisitiza kwamba kweli kama ulivyosema malezi ya watoto, basi wakaziwe juu ya elimu ya watu wenye ulemavu, ili na wao watoto wanavyokuwa basi wakuwe na dhama hiyo, wakijua kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtoto wa mtu wa aina gani, ili baadaye atakapokuwa asiwe katika yale makundi ambayo potofu, kwa sababu wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mimi kushukuru Joseph Kapalu, mchambuzi huyu leo katika jukwaa letu kwa mara ya kwanza kabisa tunazinduliwa na mchango wa Kapalu, uchambuzi wake juu ya changamoto hii ya kijamii yenye kuhusiana na mtazamo juu ya wenye ulemavu wa ngozi. Na bila shaka wengi watakuwa wamenufaika na kile ambacho umekichambua. Ni mwanzo tu wa mijadala kama hii. Najua una mengi Kapalu katika maeneo mengine ya kijamii, ya kisiasa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mimi ni kushukuru kwa dhati kabisa, nikiwa kama mwenyekiti wako wa jukwaa hili katika siku hii ya leo.
Na mimi nafurahi, nasema asante, na naomba tena usichoke kunipa nafasi kama hizi, kwa sababu kama unavyosema nina mengi sana ya kuongea kuhusiana kwenye mambo yanayotokea kwenye jamii, na mimi kama utanipa nafasi kama hizi nitapenda sana kuegemea kwa watu wenye ulemavu wa ngozi katika nyanja tofauti tofauti, endapo nitabahatika tena kunipa nafasi kama hii.
Mimi kushukuru, asante sana.
Asante, asante.
Karibu sana. Shukrani.